Dunia ina mengi yanayojiri, lakini hapa unapata
Tano za faida.
Tano za faida.
Tano za faida.
Karibu kwenye Tano za Faida leo Julai 11, 2025. Jina langu naitwa Betram Chopa, na kwa kuanzia leo tuko huko katika maonyesho ya Sabasaba ambako tunaarifiwa ya kuwa mkuu wa wilaya ya Temeke Sixtus Mapunda amewataka wadau mbalimbali kuwekeza katika mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu umewezeshwa kimiundombinu na serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya barabara, maji pamoja na mahitaji yote muhimu. Sasa Mapunda ameyasema hayo katika maonyesho ya 49 ya biashara za kimataifa Sabasaba wakati wa maadhimisho ya siku ya Dar es Salaam, ambapo ametangaza fursa mbalimbali za kibiashara, uwekezaji zilizopo mkoani huu na sambamba na mikopo ya 10% inayotolewa na serikali kupitia halmashauri kwa ajili ya uwezeshaji wa wananchi.
Tano za faida.
Tano za faida.
Mkurugenzi wa mashtaka DPP nchini Kenya ameidhinisha shtaka la mauaji dhidi ya afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi mchuuzi wa barabarani Boniface Kairuki wakati wa maandamano hivi karibuni dhidi ya serikali ya Nairobi. Sakata hili utakuwa unalikumbuka vizuri sana, tumekuwa tukilizungumza mara kadhaa kupitia mitandao yetu ya kijamii, namna ambavyo maandamano yanaendelea huko nchini Kenya na kuhusiana na kifo cha Boniface Mwangi ambaye alipigwa risasi na semekana hivyo, na tayari DPP ameidhinisha mshtakiwa kufikishwa mahakamani. Sasa mshukiwa Constable Kairins Barasi Masinde mwenye umri wa miaka 32 anadaiwa kumpiga risasi Kairuki tarehe 17 Juni 2025 wakati wa maandamano yaliyochochewa na ghadhabu ya umma kuhusu kifo cha mwalimu na mwanablog akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Kutokea nchini Nairobi, mahakama kupitia mwendesha mashtaka imechukua hatua ya kumfungulia mashtaka Constable Kairuzi ambaye anashutumiwa na mauaji ya Boniface.
Tano za faida.
Tano za faida.
Moja ya taarifa kubwa za burudani siku ya leo ni mwanamuziki kutokea nchini Tanzania Diamond Platnumz ameshare post ya video kwenye mtandao wake wa Instagram kupitia Insta story ikionyesha eneo ambalo amelala huko nchini Marekani. Lakini eneo hili linaonekana kutumia fedha nyingi kwa usiku mmoja, zaidi ya takriban kama dola 35,000, kiasi cha shilingi milioni 9 na zaidi amezitumia kulala kwa usiku mmoja. Hii ni habari nyingine kubwa kwenye eneo la burudani.
Anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Simba wako kwenye mazungumzo na kiungo namba 10 na kiungo hatari kabisa kutokea Coton Sport FC ya Cameroon, John Bosco Nchindo mwenye umri wa miaka 23. Nchindo ana uwezo mkubwa wa kupress, kuassist na kufunga magoli. Simba wanamuona kama ni mtu sahihi kwa kuchezesha timu kwenye eneo la mbele.
Anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Taarifa nyingine ya kimichezo, beki wa kulia Kevin Kijili amejiunga rasmi na klabu ya Singida Black Star, na Singida Black Star wamemtangaza rasmi kupitia ukurasa wao wa Instagram. Lakini kunako viunga vya Msimbazi na Jangwani bado vuta ni kuvuta inaendelea, lakini mpaka hivi sasa kwenye bato hili pia inaelezwa Young Africans wamewapiku Simba kuinasa saini ya Bala Moussa Conte, kiungo mwenye umri wa miaka 21 kutokea CS Sfaxien. Na ofa ya Simba ilikuwa kubwa kuliko ya Yanga, lakini mpaka hivi sasa kinachoonekana ni kwamba Young Africans ameshinda bato hilo na kumsajili kiungo huyo. Zote ni tetesi rasmi, bado hazijatoka, na zitakapotoka basi tutakujuza rasmi.
Anazungusha kona nzuri kabisa. Wow, ni Henock Inonga.
Abdalla Mfuko anajiunga na Namungo FC akitokea Kagera Sugar. Utakumbuka Kagera imeshuka daraja, lakini bado baadhi ya wachezaji wa kwenye klabu hiyo wako sokoni, wakiendelea kupita kwenye vilabu hapa na pale katika kutafuta maisha mengine ya kisoka zaidi. Elie Mpanzu Kibi Sawala anatajwa kujiunga na kutakiwa na matajiri wa Chamazi. Hapa nawazungumzia Azam FC, na inaelezwa kwamba ukaribu kati Ya meneja wa mchezaji huyu na kocha mpya wa Azam FC Florentino Ibenge ni kwamba unaweza kuchangia Mpanzu kujiunga na Azam FC. Lakini mbali na Azam FC, klabu ya RS Berkane pia kutokea Morocco imeonyesha nia ya kumhitaji mchezaji huyo, na tayari mazungumzo inaelezwa yameanza baina ya mchezaji na wawakilishi wa mchezaji na klabu ya Berkane, na pindi mazungumzo yatakapofikia tamati, basi Berkane wanaweza kuwasilisha ofa rasmi kwa Simba Sports Club. Na kuyapata haya yote kwa undani, endelea kubaki na sisi katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, X, TikTok, kote tunapatikana kama M-MEDIA Tanzania. Mimi naitwa Chopa na hizi ni Tano za Faida.